Nipigishe, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana uniongoze juu. Pigie Bwana makofi. Tuliongea kuhusu linganisho last time, na leo naomba tuongee kidogo kuhusu steps to your divine exaltation, hatua ambazo zitapelekea uinuliwe kiungu. Amen. Yeah, watu wengi wanatamani vitu vitendeke, lakini hawatamani kuviwajibikia, hawataki kulipia gharama. Watu wanasoma vitabu vya kina St. Francis of Assisi, akina Martin Luther, akina Smith Wigglesworth, wanaongea. Watu wamechukua vitabu vya God's Generals wanavisoma na wanahubiri kuhusu God's Generals na wanatamani kuwa kama God's Generals, lakini tatizo ni kwamba kile walicholipia gharama hao generals ndio waitwe generals, watu hawako tayari kukilipia gharama. Kwa hivyo imefanya watu wengi tunaishi katika wishes. Na mzungu mmoja mtaifa alisema kwamba if wishes were horses, beggars could ride. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo your life should not be a life of wishing, but it should be a life whereby you are responsible enough to pay a price for what you desire to have, and you will have it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Juzi I was counseling young people, and this man has got his girlfriend whom he plans to marry, and then this girl visits the boy with her colleague. Wanahubiri fulani ni wazuri, she visits with her colleague, and then when she goes to the house, she sits on the phone. So the young man runs around. He goes for the soda, he comes, he cleanses the glasses, he serves the soda. The girls are on phone, chatting, they are online. And then the young man, after that, wakisha kunywa soda na hizo keki, anatoa vyombo, ama wakishaongea wanasimama anawasindikiza na wanaacha hizo glasi chafu mezani. So this young man goes home with this girl, and then the mother sees the same thing. Kwamba this girl is just seated. The mother is the one who's cooking, who's doing everything, who's washing. The girl is on phone, and then the mother is the mother-in-law to be. Anamuuliza msichana, huwa unatafuta nini katika hii simu? Maana naona ni kama kitu fulani kilipotelea ndani ya hiyo simu unatafuta. And then after that anamwambia kijana, hapa hakuna mwanamke. And then the boy feels offended. And then unajua vijana siku hizi kidogo ni wajinga. Vijana siku hizi kidogo ni wajinga, maana kuna mambo huwezi ambia mpenzi wako kuhusu mamako, maana unaanza kupanda gugu tayari. Huyu ana mamake na ni ajifundishe kuishi na mamako, so ukiharibu wewe, kesho atakutukana na wewe mamako. So the guy feels offended, and then anaenda, unajua hawa siku hizi wanaitana honey hata kabla hawajaoana, hawajui maana ya honey. Hujajua honey, na unamuita honey. Honey ni jina la mke uliyemuoa, maana ndio unajua honey yake. Bwana asifiwe sana. A girlfriend is not a honey, is not a babe, maana hamjazaa. Bwana asifiwe sana. Ni girlfriend ambaye anamwambia honey, imagine nimevunjika moyo sana. Ndio kwa nini honey? Anamwambia kwa sababu imagine mother anasema kwamba you are not a good wife material. Yeah, and then this guy is offended, and then the boy anambembeleza, and then the girl tells him, If you want me to go on dating you, you have to promise that on Valentine's Day utaninunulia simu nzuri. And then the boy says, yes, nitakununulia simu ya lipa pole pole. Naambia no, no, sitaki hiyo. Hiyo si class yangu. Am I not a queen? Hii si class yangu. Mimi nataka ulipe tu, toe tu pesa, ulipe tu simu. And then naambia, okay, take me to the shop. Niangalie simu. And then wanapoenda kwa huyu msichana anachagua simu ya 50,000. And then the boy is like, no, my salary is 32,000 kabla hajadeductiwa. Na niko na loan ambayo nilikopa, tena ni wewe nilikuwa ninakupa upeleke hongo upate kazi. This foolish girl is working. Upeleke hongo upate kazi. Alafu sasa ninakatwa, sasa I'm getting only 22,000. And then wakavurugana, alafu mtu akawaambia, kaka Mao akawaambia kwamba pigeni Askofu Ibrahim. And then the boy comes, we talk with them, and then after that, I call the boy alone, tunaongea. And then I call the girl alone, tunaongea. Nikaambia msichana, okay, so what were you doing? Asema, sasa sijaolewa huko, nitaanzaje kuosha vyombo na kufuafua manguo? If anything, Bebo alisema atanunulia washing machine. Kaambia, you are disqualified from being a wife. She wants to get married, but she doesn't want to be the capacity to be a wife. I told her, you are disqualified. Even if I was to be the father-in-law, I could disqualify you. I could only qualify you for a girlfriend, but not a wife. People desire things, but they are not ready to pay a price for those things. Maybe jirani, whatsoever you desire, pay a price. Watu wengi wanataka kuinuliwa. Ukitengeneza mkutano useme kwamba leo tutaongea kuhusu kuinuliwa, watu watajaa. Posta imesema divine exaltation, watajaa. Mnakumbuka the other time there was a Nigerian who came to Kenya and he said he wants to pray for all the single ladies to get married. And then there were so many single ladies going to the stadium and paying a lot of money. And then during the altar call, he says, leteni pesa huku mbele, and smart girls, bankers, business women, and politicians who are running, literally running to the pulpit, kind of drop 50,000. The man didn't teach them how to be a good wife, how to attract a man. He only said he has a grace. He will release a grace when they pay the money. He will release a grace. Ili kwamba waolewe. Excuse me, kuoa kuolewa si grace, ni responsibility. You may have the grace without responsibility, the grace doesn't work. Maana Biblia inasema neema ya Bwana Mungu iletao wokovu imefunuliwa, lakini inatufundisha kwanza responsibility. Na Biblia inasema no kwa kila tendo la uasi. The work of the grace kwanza ni kuwajibisha. Praise the Lord. Alafu na maeneo ya madhaifu yako inakamilisha. So now when we are talking about divine exaltation, Mungu, he will not just pick you na kurusha kule juu. No, kuna a ladder to climb. Bwana asifiwe sana. There is a ladder to climb or a price to pay. Whoever you see exalted, there is a price he has paid. Bwana asifiwe sana. David was a worshiper. This man is deserted. Anakaa kule akilisha mifugo, busy singing and meditating on the word of God, desiring God, quoting God. Kazi ya Daudi ilikuwa ni quoting God day in, every day, because he is so much forgotten that even on the day of the presentation, Sana. There's a time my son here was in that situation, and sometimes I can be very harsh on him. Jamani, Mungu atamuinua huyu. Bwana asifiwe sana. Yeah. Kama you have pain, humility of humiliation, kuna lecturer anaitwa Sylvester Kiti. He can take you through the classes. Bwana asifiwe sana. And he will show you where God has put him and where God is putting him. Praise the Lord. So Daudi, he paid a price. Because when he realized that even my father doesn't count me among those who are counted, Daudi anaamua to be courting God day in, day out, singing, desiring God, because the earthly father was like hamdhamini. He desired the heavenly father. Bwana asifiwe sana. He desired the heavenly father. Usilazimishe watu kukupenda. Kama hawataki kupenda, wewe fanya uzuri kwao, lakini tamani Baba wa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So now people desire exaltation, lakini they don't want to pay a price. They don't want to be patient. They don't want to persevere. They don't want to walk in the way of God. Bwana asifiwe sana. So ukisikia tu kuinuliwa unasema wow, nitainuliwa. Bwana asifiwe sana. Ukiona mhubiri dai anahubiri kwa TV, unafikiri kwamba utafunga 40 days and you become another guy. Excuse me, I saw that man akiwa hana gari. Praise the Lord. When that man left his work in the bank, mkewe akaanza kufundisha pale Kisauni Primary. The man knew all the colors of poverty. I saw the man when he was begging public address kutoka kwa Mkinya Mombasa Poly, nikiwa mwanafunzi Mombasa Poly in 1992, when he was paying a price for exaltation to come, there is a price. Mpige mwenzako bega, mwambie kuna bei kulipa. Mwambie mwenzako, nakupenda bwana, lakini hautaruka viunzi. Mwambie hautaruka viunzi, kuna bei ya kulipa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu wengi wanatamani kuinuliwa, lakini bei ya kuinuliwa. That's why you are serving Indians, because they serve their altar with their money. But the Bible says kwamba mheshimu Bwana na mapato yako. Wewe hutaki kumheshimu Bwana na mapato yako, na unasema kwamba oh God, I'll be a millionaire. Oh God, I'm confessing I'll be a millionaire. Oh God, I'm having gold. Oh, you will lift me up. Excuse me, if you are not a giver. Pepo za umaskini. However much nitakuombea nikuwekee mkono na miguu nikukalie. Pepo za umaskini zinatolewa wakati your substance speaks in the altar. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati your substance speaks in the altar, utaziondoa hizo maroho, pepo za umaskini kwa njia mbili. Kwanza, rudishia Mungu kilicho chake katika nadhiri, katika malimbuko. Nadhiri ni ya Mungu, malimbuko ni ya Mungu, zaka ni ya Mungu. Rudishia Mungu. Ukisharudishia Mungu na uchukua your substance katika kile kinabaki, mwabudu Mungu nacho, then omba sasa na confess. Lakini hata ukazunguka hapo, ukienda kule ukirudi 40 times, oh, ufukuze all maroho ya kizalia. Ah, baba wangu alikula mizabibu mibichi Bwana, meno yangu yakaoza, ninang'oa meno ya kuoza. Ah, you will say all those things. Ah, and then umaskini utakodolea macho. Bwana asifiwe sana. Umaskini utakodolea macho. Kwa hiyo there's a price to pay. Mwambie jirani, there's a price to pay. Najaribu kumwomba Mungu basi anifundishe. Najaribu kumwomba Mungu nifundishe, lakini napata shida hapa. Lakini ashukuriwe Bwana. Ili uweze kuinuliwa, the first thing in your life is your mindset to change. Lazima akili zako, fikra zako, dhana zako zibadilike. Ili Waisraeli waingie Misri, waingie Kanaani, ilibidi dhana za Misri zitoke ndani yao. Na unajua dhana za Misri kutoka ndani yako ni kazi, si rahisi. Kuna mambo natakana ukumbuke kuhusu Misri. Hawa wote walizaliwa Misri, vitovu vyao vilizikwa Misri. Hawa wote walisoma shule za Misri, walijua ufundi wa Misri. Hawa wote lugha walioongea ni wa Misri, walijua Kiebrania lakini walijua Kimisri. Kama vile.
Amen. That's why saa zingine ni ngumu kupata Uluhya ndani yangu. Maana sasa the bigger part of my age nimeishi na Wamijikenda. So these guys were like that. You have a trending example here. The technology walikuwa wanajua ni ya Misri. The food speciality walizojua ni za Misri. That's why wanapotatizika nyikani wanaanza kusema kulikuwa na vitunguu saumu, kulikuwa na hii na hii, ni ya Misri. And then these guys are going to a place they have never seen. They don't even know the way. Na wanaambiwa kwamba huko kuna asali na maziwa. Praise the Lord. But now you are in that place, uko kwanza umezoea yale maisha yako. Unajua kama kuna watu wana shida sana duniani when it comes to giving, ni economists. Nimedeal na economists. Nimedeal na economists. Kama kuna watu wana shida sana when it comes to giving, ni economists. Na usiwahi kuchagua finance chairman ambaye is an economist. You better choose an accountant but not an economist. Bwana asifiwe sana. You better choose an accountant but not an economist. An economist, I had one here, one pastor here who was an economist. Akipata mshahara anatenga fungu la kumi. Sasa hiyo fungu la kumi ndio anatoa ndani fare ya kuja kanisani for the whole month. Ndio matoleo yote ya kanisa kutoka humo ndani ya hiyo fungu la kumi, alafu kile kinabaki ndio anaweka kwa bahasha. An economist. Their life is shaped by sparing things and denying people things because they feel like if you are a spender, you are foolish, you are not organized. Though God wants you to be a good steward, but He has not called you to be that ruthless economist. Praise the Lord. And because at the end of the day, they die and they leave all these things. They die. Kwa ile background yako imekushape, lazima mentality yako ibadilike. Mentality yao ilikuwa ni ihame kutoka Misri, ianze kuishi Kanaani wakati wangali Misri. For you to go to heaven, you have to start experiencing heaven ukiwa duniani. Living the image and likeness of God. Living the discipline of heaven. That's why juzi tulivishwa mwili mpya. Why? Because you are in heavenly presence. Praise the Lord. Uishi kama mjumbe wa mbinguni duniani, utaenda mbinguni. Lakini kama wewe hapo unaishi kama pepo, I assure you, however much you come to church, you will go where you resemble. Mwambie jirani, you will go where you resemble. Yesu anawaambia Waisraeli na Wayahudi, hii dhambi mnayofanya ni ya baba yenu Ibilisi. Na Yohana anawaambia nyinyi kizazi cha nyoka, maana matendo yao yalifanana na huyo nyoka. Muulize jirani, matendo yako yanafanana na nani? Yule unafanana naye ndiyo tenda kwake. Mwambie jirani.
Sina nyoka.
Kwa hivyo hii desturi ya kudanganyana, usinihukumu, tuliambiwa hivi. Bracket za hukumu ni usihukumu ndugu yako. Kwa hivyo kabla hujaniambia nisikuhukumu, nihakikishie tunafanana. Maana kama wewe ni mchoyo na mimi ni mkarimu, wewe si ndugu yangu. Na kuhukumu, wewe ni mchoyo, uchoyo ni wa shetani. Ndugu ni wale wanaofanana matendo na DNA. Wewe kwa wewe uko kanisani unazini, wenzako wanajinyima, wanatembea katika utakatifu, alafu unasema hawa ni ndugu zangu. Hapana. Yule mnayefanana naye ndiye babako, na kwake utaenda mwisho wa kazi. Mwambie jirani,
Umesikia hiyo?
mwambie si yule pasta anaona, ni yule unafanana ndiye babako na ndiye utaenda kwake mwisho wa kazi. Mwambie.
Ni muongo na shetani. Eh.
Kwa hivyo muulize, wiki hii umetembea vipi?
Hii wiki
Mwambie kama ulifanya dhambi wiki hii, unaenda kwa yule jamaa mkubwa wa tenda dhambi. Tena neighbor, mbona mnaniangalia kama mlizifanya hizo dhambi?
ukosi.
Amen. Mara nyingi wakichora picha ya shetani huwa wanafanana kama na nyani, na mkia, alafu nyani mwenye pembe hivi. Imagine kama umefanya kazi, umefanya dhambi, basi unafanana So ushawahi kuona watu wamechorachora picha za shetani, sio? Zinakuanga mbaya, sio? Basi wakati unajikuta unafanya dhambi, huwa unafanana hivi. Nilipokuwa form 2 na form 3, that the time nilikuwa napigana na adolescents, na tulikuwa na mtawa aliitwa Father James, alikuwa mwalimu wetu. Na Father James akatufundisha masturbation, akaidhinisha masturbation na akatufundisha masturbation. So ile desturi ikaingia shuleni, watu wakawa vijana wana masturbate. Yani ungepata dormitory kama laini nzima, dormitory yetu ilikuwa ni hall kubwa kuliko hii kanisa, kama laini nzima dormitory, watu wanafanya mpunyeto, wengine wakiangalia.
Hey. Hey. La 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 la.
Wapenda Mungu anisamehe, lakini I have a problem with Catholic brothers. I have a problem with them. I know those guys. I know them. Wamekuja kule mahotelini kawaonaona yale mambo wanafanya. I have a problem with them. I have a problem even listening to their gospel. I have a problem. Analianza huko shuleni. My first encounter with that guy, Father James. So one day, I was still just kijana wa kanisa. Nikifanya dhambi nikiwa kanisani, unajua tena watoto wachungaji vile walivyo. I thank God for Benson is better. Bwana asifiwe sana. Benson is a little bit better, hayuko vibaya sana. Huwa nikiwa Dar es Salaam na Benson namwambia baba, usijidharau mbele yangu, maana unapopitia nilipitia, lakini mengine hata unanishinda. Bwana asifiwe sana. Mengine unanishinda, mengine uko nafuu kuliko vile nilikuwa. Kwa hivyo ukikosea mwanangu, njoo niambie nikushauri. Praise the Lord. So one day nilikuwa nalala usiku, tumerudi nyumbani. Sasa tukirudi nyumbani, najua mama ni nabii. Jioni ukipangiwa kuomba utaomba. Sasa nikitakasa siku nzima, maana ndio utaongoza maombi jioni. Sasa kana jitakasa na jioni nitaongoza maombi. Kashikwa na usingizi mchana. Na nikaambiwa nataka nikuonyeshe the spirit ambayo huwa una masturbate nayo. I saw a skinny, dark, ugly, weird old woman, na ako na nyeti mwili wote, yaani kila mahali pana nyeti. So unapo masturbate unakuwa located nyeti moja kwa mwili wako. So yule mama alikuwa amezungushwa na vijana, na kila kijana kuna mahali ana tena, nikawa naona wale vijana ambao tunakuanga nao kwa dormitory.
Wanababa.
Wapendwa, kama kuna dhambi nilitubu kama sijaokoka ni ya masturbation. Tulikuwa ndio tumeingizwa miezi miwili ndani. Ukajua pepo linalowakilisha dhambi yako, utakimbia dhambi yako. Mwambie jirani,
Baba.
mwambie kuna pepo lenye sura mbaya linalowakilisha dhambi yako, na mwambie Mungu alitupa sura yake.
Zile kunzo lazima zile.
Dhambi ni sura ya shetani. Mwambie jirani, mwambie na yule mnafanana ndio taenda The demon inaiba. Imagine the devil himself. Malaika amesimama huko. Joshua yuko hapa, Zakaria, Joshua yuko hapa anafanya dhabihu. Shetani amesimama huko. Maana kuna mali yake hapa. Muulize jirani, sasa wewe ni mali ya nani?
Mimi ni mali ya Bwana,
Mwambie jirani kinachokuibia baraka. Mwambie jirani kinachokuibia baraka ni kile umekaribisha. Mwambie ni kile umekaribisha. Mwambie hongera kwa saumu. Mwambie hongera unatoa zaka. Mwambie hongera sana, angalau unakuja asubuhi kuomba. Lakini je, jirani ni nani? Umesimama kati ya malaika wawili au malaika na pepo? Who's on the other side? Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen. Wow. Glory be to God.
For you to be exalted, for you to be exalted, there must be a change in mentality. For the change in mentality inaondoa Misri ndani yako na inakuingiza nchi ya ahadi. Kuna Wamisri walifuata Waisraeli safarini, walisababisha Waisraeli kusumbuka kule nyikani, siasa nini, kunung'unika, ikabidi watu wafe, hata hawana wote wafe. Praise the Lord. Hallelujah. For you to be exalted, change your mentality. Mwambie jirani, badilisha mentality. Badilisha mentality. Badilisha mentality. Badilisha mentality. Saa hii tuko ndani ya kuomba na kufunga 40 days. Tunamaliza 23rd. Kuna wapendwa ambao mmejaa shughuli. Na wengine mna shughuli na hata sioni pesa za hiyo shughuli. Amen. Unaambia kwamba Bishop, niko na kazi nyingi, sawa, nashukuru. Kazi yenyewe ni hela ambayo unafanyia kazi. Wewe ufanya kazi nyingi, maombi huji. Na tena vitabu vya kanisa sikuona. Sadaka yenyewe natoa 50. Mtu amekuja kushika hapa akiomba, ametoa noti ya 200. Wewe una shughuli nyingi kabisa mpaka huwezi kuja kanisani. Maana una shughuli nyingi, lakini tena sadaka yako ni 50. Mentality. Mentality. Tulipokuwa tukipanga kwenda kufunga Taita, Pastor Katana alikuwa anaambia wenzake, huyu mzee tutaenda na yeye, kama atakuwa mgonjwa hivi anavyosikia, yeye atalala pale chumbani, tuombe tukija tukimtembelea pale, alafu yeye tutamnunulia chakula, yeye atajifungia kwa room yake akila, lakini sisi tukiomba. So there was a provision for the sick bishop, because bishop ana dengue fever na imeleta ulcer kwa sababu ya painkiller. Kwa hivyo tunaenda mlimani, bishop atalala na atakula. Immediately I stepped in Voi, nilisikia kitu kinatembea kutokea hapa, kasikia kikalika hapa na hapa, na nikavikwa mwili mwingine. I only took 3 spoons of yogurt in the morning, 3 spoons of yogurt mchana, na 3 spoons of yogurt in the evening with a glass of water. Lakini how? No water, no nothing. Because when my mentality changed kwamba God, hata kama niko mgonjwa, ninaenda Taita. Heaven came in. Bwana asifiwe sana. Mbingu inashindwa kutembelea kuinua, maana bado naona Misri ndani yako. Bado naona Misri ndani yako. Bado ni mwanamume ambaye unagandamiza mkeo na unataka kumtumikia Bwana. Amen. Kama bado unagandamiza mkeo, you can't serve God. Maana tayari malalamishi yake yamefunga maombi yako mbele za Mungu. Biblia inasema hivi, mwatreat vizuri ili maombi yenu yasikiwe na Mungu. Hawa mama wana Mungu mkubwa. Amen. Wanaume, Bwana asifiwe sana. Wewe bado unataka girlfriend wako akuhonge mwili na unataka uongee ndimi, haiwezekani. Haiwezekani.
You have to change. Bwana asifiwe sana. Now, Biblia inasema ndani ya Filipi 2:5 hadi 11, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Wherefore God also has highly exalted him, given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven, things on earth, things under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. There was a mentality in Jesus. And this mentality dealt with everything. It dealt with the status. It dealt with pride. It dealt with the experience. It dealt with his riches. Because Jesus was in heaven, surrounded with the glory of the Father. Not just the glory of silver and gold, the glory of the Father himself, seated on the right hand of God. Bwana asifiwe sana. Lakini there was a mentality that changed with him. Now this should be you. Now this mentality itakusaidia na mambo haya. A change mentality itakusaidia na mambo haya. This mentality will make you lose your rights and remember your obligations to God. Itakufanya upoteze haki zako, yaani usijiweke mtu entitled, lakini uwe mtu ambaye unawajibika kwa Mungu tu. Amen. Hausimami mbele za Mungu na mbele za watu with entitlement, lakini unaenda mbele za Mungu katika moyo unaosema, Father, I am nothing, use me in whichever way you want. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna mama alikuwa pale chuoni Karimboni, pale Karimboni chuoni kulikuwa na mama mmoja. Huyu mama amempenda Mungu sana, lakini ni mjane. Ameenda kukata majani ili alishe ng'ombe kwenye shamba la mahindi, na amedungwa na msumari wenye kutu na umeingia sana ndani ya kisigino. Huyu mama akang'oa ule msumari, na because hana pesa, ule msumari hakwenda kudungwa sindano ya tetanus, baadaye tetanus ikamshika. So yeye akaja akalala pale kanisani Karimboni Pefa, akasema kwamba ataombewa mpaka apone. Bahati mbaya akafa hapo kanisani. Iliposikika kwamba amekufa yule mama, mbunge wa wakati huo Jembe Mwakalo akasema, Pastor Bayo asipomfufua huyu mama tunampeleka ndani. Maana mama amelala pale na wanawe na wajukuu na viongozi wa kanisa, siku mbili amekufa. Hawa wapendwa wanaomba. Kuna wakati unaomba mpaka unajisikia kutapika moyo. Yaani unaombea mtu mpaka unamwambia Mungu, Mungu niue asipofufuka. Bwana asifiwe sana. Lakini the second day, mida ya saa 9, yule mama akachelewa. Kumbe ukiona watu wanalia ufufuke, hawataki ufufuke. Ukafufuka watakimbia.
The daughters and the grandchildren and the sons literally ran alipochemua yule mama. Wakakimbia kwenda kuangalia kule. Hata baadhi ya wazee kanisa wamekimbia. Na yeye pasta naye amesonga, maana pia ameogopa. Amesonga, anamwangalia. Na yule mama akaamka na akakaa miaka mingine karibu 15. And then this pastor, kwa sababu ya sijui ni nini, sasa sijui nini, adrenaline, sijui ni kiburi, sijui ni nini, sijui ni hasira, sijui ni revenge, I can't describe it. Akamwambia mbunge, ulisema kwamba sipofufuka nitakufa, basi haya mauti yaingie ndani yako. Na yule mbunge akakonda, na tukaenda tukamzika. Sometimes we have a problem whereby we are so entitled. Bwana asifiwe sana. We are so, so entitled. We stand before God the Pharisee way. Baba, mimi ninatoanga. Baba, mimi nafanyanga. Lose your rights. Kama kuna jambo linajua kuhandle uadui, ni wakati unapoteza haki zako. Linajua kuhandle uadui. Wakati adui anakutukana na umwambie thank you na uende, una uchungu ndani, lakini mwambie thank you na umeenda. Praise the Lord. Pale kwetu kuna, pale nyumbani kwangu kuna nyanya wa mamangu mmoja aliitwa Nora. Alitubishwa African Israel Church mwaka wa 1943 na akaokoka, lakini mumewe alikuwa mganga, so mumewe akawa anampiga sana. So huyu mama alikuwa amefika, mumewe anapoanza kumpiga, akishampiga huku analia, anamaliza, anamwambia na hapa hujapiga. Huyu jamaa anampiga huku, akimaliza anamwambia, analia, anasikia hapo pia. Sasa huyu mzee akaanza kufika wakati anaingia kufanya huyu mama, nilimtukane lakini simpige. Sasa akimtukana akimaliza, yule mama anamwambia, ni gani umesahau? Hujaniambia niko mjinga. Juzi uliniambia mimi niko mjinga. Hilo nalo nakukumbusha. Huyu babu ambaye alikuwa ni mganga alienda kulala akiwa ni mganga vile, alienda kulala na akaonyeshwa mke wake anabebwa na malaika anaenda juu na yeye anateremshwa kuzimu. Babu alifanya kutumana, sema nendeni mwite Reverend Robert aje aniombee, kumbe mke wangu anaenda mbinguni aniache nikichomea. Kama Nora angepigana na mzee wake, huyu mzee angeonaje ile ngazi ya mbinguni? Bwana asifiwe sana. Mara nyingi we are so entitled mpaka we fight back. Tunajibu, tunatukana, tunashindana. Lakini ukitaka Mungu akuinue, jifundishe kutokuona haki yako na utafute haki yako ndani ya Mungu kwa njia ya kunyenyekea.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Number 2, hii mentality itakusaidia kupossess roho ya unyenyekevu. Yesu alipossess roho ya unyenyekevu. Wapendwa, kama kuna mahali pana unafiki about unyenyekevu ni kanisani siku hizi. Kama kuna mahali pana unafiki kuhusu unyenyekevu ni kanisani siku hizi. Pana unafiki mkubwa. Pamefanya Mimi kama mchungaji huwa naona siwezi laani mshiriki hata akanifanyia. Maana siku hizi ukiwa mchungaji, nyinyi ambao mko training ya uchungaji. Amen. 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 Pastor Moses, amen. Amen. Mama Ngore, amen. Nyinyi ambao mko somo ama zoezi la kuandaliwa kwa kazi ya uchungaji, naomba mwelewe. Tunahubiri kizazi ambacho mtu kwa mdomo anakuita dadii, lakini moyoni amekuua. Inafanya washiriki wengi makanisani hawapati baraka za baba zao wa kiroho, maana hapa na hapa hapajaungana. Hapa na hapa hapajaungana. Siku hizi tunahubiria washiriki wenye nyuso tatu. Kuna uso wa kanisa, kuna uso wa pale kazini, kuna uso nyumbani na kuna uso wa moyo wake. So kuna mtu atakuja kanisani kwa sababu anapenda mahubiri yako yanamuinspire, lakini moyoni mwake anachukia unavyovaa. Kuna mama ambaye anakuja kanisani kwa sababu anapenda imani yako, lakini anachukia mke wako na anasema, laiti kama huyu mke angekufa niwe mimi mke wa pastor. Kuna mtu ambaye yuko kanisani kwa sababu ulimwombea akatoka mahali, lakini moyo wake ushahama kwa sababu sasa huyu atataka nirudishe mapigo. Mara nyingi hawa ndio watu tuna handle. Mara nyingi akija maisha yake yamepigika, na Mungu anakupa moyo wa mzazi na unasimama na huyo mtu. Ile pastor kule Changamwe asema hata alipokuwa mgonjwa watu wote walikataa kutoa damu, nikatolewa mimi damu akawekwa. Tena leo ananitukana na damu yangu mwilini mwake. Yaani hii damu ambayo inaflow ndani yake ni yangu, paini zangu mbili. Tunaishi kizazi ambacho mchungaji asipovaa unyenyekevu, mtumishi asipovaa unyenyekevu, utalaani kila mtu. Na naomba niwaambie where it is dangerous. Leo nikamlaani Kings, si ni mwana? Ile laana ina speed kwa wana wote. Amen. Ukimwaga hapa maji ya matope, ulimwaga hapa, utakuta hizi nguo zina matope. Si ni ukweli? Kwa hiyo mzazi anaporusha laana, matone ya ile laana yanafikia watu. Ndio sababu mzazi anatakana avae samaha ili laana iwekwe mfereji wa kulenga mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Tunaishi kizazi ambacho washiriki wengi makanisani wanang'ang'ana kwa sababu mioyo yao imebetray wazazi wao wa kiroho. Lakini shida ni kwamba tunaishi kizazi ambacho kila mmoja anataka awe juu ya mwenzake. Sasa vyeo vimekuwa vingi. Mimi ni apostle, mimi ni chief apostle, mimi ni mightier, mimi ni mightiest, mimi ni Sasa kile kimebaki tu ni kusema mimi ni God Ibrahim. Maana sasa kuna mpaka angel. Kuna mpaka angel, kumetoka oracles, sasa kuna angel. Angel Ibrahim. Sasa hii reference ni chini sana, leo tutafagia kanisa. Bishop abebe mkoba. Sasa ni angel, yani wameshona kola mpaka sasa wanataka kwenda kwa mafundi watengeneze mabawa. Kizazi cha watu wenye Maana nguvu za Mungu zinapokimbia kwa sababu ya kiburi, wanakimbilia kwa shetani kutafuta nguvu.
Yeah.
Angalau wafanye muujiza wa kuangusha watu kanisani. Naona mwingine analeta mpira kanisani. So akicheza mpira, ukigusa mpira unaanguka chini. Sasa ukishaanguka ndio nini? Bwana tu. Mpira unacheza kanisani, ukikupiga unaanguka, ukigusa unaanguka. Sasa ukishaanguka ndio nini?
Anointing of Ronaldo.
Mpaka sasa tumeenda wanahubiri watu watatu. Can I prophesy? Prophesy in the eye of the God. Excuse me.
Bishop uko na
Wale watu wanafanya hizo vitu jua hawana Mungu hata kidogo. A servant of God anayeyuka mbele za Mungu. Tunahubiri tukitetemeka. Angalau Bwana nisaidie nisiongee yangu. Angalau Bwana nisaidie wasinione watu hawa. Angalau Bwana wasaidie wakuone kuliko wanavyoniona. Bwana niyeyushe uonekane. Huu ndio moyo wa mtumishi wa Mungu. Praise the Lord. Mpaka sasa hivi kuna wale wameanza kupaa, wanabebwa. Wanabebwa. Kiti cha enzi kimetengenezwa, amekaa hapo. Alafu wanaume, na nashindwa wanaume wale wako jikoni wamepikiwa nini? Maana men are usually punctual. Wanaume mimi nawaombeni, nawapa mwaliko. Mkiona nimefika pale, nilete pale ofisini niambie. Nikafika hapo, hawa dada wana shida. Amen. Hawa dada mara nyingi hubebwa bebwa tu. Wanaulizana sasa, nafikiri atafanya hivyo kama hana Mungu. Si ni Mungu amemtuma wapendwa, tusimuote mtumishi wa Mungu vidole, mtapigwa wapendwa. Mimi sitaki shida. Akisema nibebe, nitambeba, nitabarikiwa. Excuse me. Wadada wananyonga watumishi wa Mungu because they will accept every nonsense. Na hili kanisa likiwa na wandugu wenye akili timamu ambao watasema, mzee, tukutane ofisini. Na waulize sasa, mzee, hili ambalo umeanza lakini umefunuliwa funuliwa, jamani, mnisaidie kwenda mbinguni. Mkaona zimeanza hizo, ndugu Mwarenga, nipelekeni pale ofisini, na bora siri zangu msiambie wanawake zenu, mnirekebishe pale vizuri, na mniambie mzee, nenda mlima Taita 40 days, tutaangalia kanisa mkimtafuta Mungu. Na mseme Odanga akaenda huko kukusupervise, sio ukawa unatembelewa na mapepo. Yeah. Maana kiburi kimeingiza watumishi wa Mungu toka ndani ya mtego, na waimbaji walimtoa Mungu madhabahuni wakajaa wao. Ndio sababu saa hii waimbaji wiki wanapakwa maji usoni. Show me a gospel singer sahihi ambaye ndoa yake ya kwanza bado imesimama. Ni Mary Atieno pekee.
Oh. Mimi kipofu.
Na mimi
You can't be standing before people as a singer and you can't maintain your marriage.
tasimama.
Biblia inasema ulipoitwa katika hali, vumilia na hiyo hali. Mama zetu walivumilia, baba zetu wa Mungu, na wakahubiri wakiwa vumilia. Huwezi kuwa na anointing sana mpaka inakunyima neema ya kuvumilia ujinga wa mmeo ama wa mkeo. Maana neema kwanza inajenga nyumba yako. Kuna mtu ambaye ameitwa hajaolewa, we understand, hajaoa, we understand. Lakini hivi umeitwa ukiwa na grace. Hata kama grace ataanza kuroga mchana, nitakwambia mwanangu, vumilia.
Vumilia. Hallelujah.
Uliyataka mwenyewe,
Bwana asifiwe sana. Nitakwambia ili injili yako iwe na uhalali, mwanangu, vumilia.
Amen.
ulitaka kuoa, ndo haya.
Haleluya. Maana huu ndio mpango wa Mungu, ndoa iheshimiwe na watu wote. Ni anointing gani hii ambayo inavunja ndoa za watu? Alafu hamna aibu, mnavipeleka kwa Facebook ili vijana wadogo wasione maana ya ndoa. You are becoming devil agents against marriage. Hallelujah.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe is an aspect that will enable you to worship God. If you get that you can't give God your substance, you are not humble before God. Because humility inafanya ufe mbele za Mungu ili Mungu aonekane.
Amen.
Humility is the only way to cast crowns. There is a difference between singing casting crowns and casting crowns. If you have not cast your crown, don't sing casting crowns. When you will cast crowns, we will see angels in your worship.
That's right.
Kiburi kimejaa kanisa. Mwambie jirani, hebu tafuta kiburi yako, Mungu atakuinua.
Yes.
Mwambie jirani, usiniangalie. Mimi si jirani yako, mimi hapa niko jirani yangu ni madhabahu.
Lakini mwalimu usipokuwa na kiburi kidogo,
Mwambie jirani, unataka Mungu akuinue ufanye nini?
usipokuwa na kiburi kidogo
Nyenyekea. Hebu mshike jirani yako mkono.
Baba.
Mwote kidole, mwambie unataka Mungu akuinue.
Baba usiwe
Acha kujiinua, nyenyekea.
kidogo. Humility.
kiburi cha kujiinua.
Hakuna hiyo.
Humility enables you to worship God in totality. Bwana asifiwe sana.
Kwanza kwa sauti kusema
Mungu yuko ndani ya shughuli ya kutafuta watu atakaoinua. Interview imetangazwa ya watu watakaoinuliwa.
Oh yes.
Interview imetangazwa ya watu watakaoinuliwa. Masharti na vigezo si mengi, sharti ni moja tu. Mungu anatafuta mtu mwenye roho ya unyenyekevu. Akiona unyenyekevu katika CV yako umetangulia, utainuliwa. Amen. Pale unatangazia watu kazi za hoteli, wanasema French and German an added advantage. But on this one, humility is not an added advantage. Humility is the main thing. Cheo added advantage. Elimu added advantage. Experience added advantage. Lakini humility the main thing. Mwambie jirani sasa unajua kwa nini huinuliwi.
Anajua kwa nini
Na kwa daktari wa kusaidia na dawa kuinuliwa ni nani? Naomba mniambie. Daktari pharmacist ambaye anauza dawa ya kuinuliwa ni nani? Naomba mnijibu.
Yes.
Ni nani?
Yes.
Ni nani?
Jesus Christ.
Daktari mwenye pharmacy inayouza dawa ya kunyenyekea ni yule mtu uliona kwa kioo wakati unajaa.
Wewe mwenyewe.
Biblia haisemi Mungu atakunyenyekeza alafu akuinue, nasema nyenyekea mbele zake. Bwana mtazama. Biblia haisemi Yesu atakunyenyekeza.
Utatia akili.
Wapendwa, ukataka Mungu akunyenyekeze ni jambo la uchungu sana.
Utatia kweli.
Nalijua mimi, God took me into a wilderness and I know the pain ya kwamba Mungu ninyenyekeze. Nyenyekea kabla hajakunyenyekeza, maana akikunyenyekeza kuna barabara atakupeleka. Mpendwa, hata saa zingine utashindwa na nyumba. That don't be easy when God started dealing with pride inside me. He took everything away from me. He challenged my education. He challenged my business knowledge. He dealt my character every pinch. I saw pain. He allowed people to despise me. And then after that, when I was now dead, now I can start working with you 3 years ago. Hallelujah. That absolute obedience to the voice of God. Utiifu mtimilifu kwa sauti ya Mungu. Unataka Mungu akuinue. Absolutely obey God. Mtii Mungu kwa utimilifu. Na naomba nikwambie, mtii Mungu kwa utimilifu inamaanisha you sacrifice your life to Him. Amen. And you sacrifice your life to Him. Kulikuja watawa pale hotelini, kulikuja watawa wa Katoliki pale hotelini, na wale watawa ni wazuri, Lakini wanadamu wana tabia za kawaida za mwanadamu wakiwa peke yao. Now kuna huyu mwanafunzi wa utawa anatoka Jamaica. A young man is in his mid-20s, anasoma utawa. Kuna binti mtawa, binti mrembo sana, Mjibani. Sasa wameenda kule kuogelea na Mother Superior. Huyu binti amerudi kwa chumba ajisaidie. Huyu kijana Mjamaika, the boy was handsome, well built, mapokezi sawa, ambience sawa, tonza zipo, kijana ambaye msichana anaweza tamani, good talker, good heart. Ni mtawa, amejitoa maisha yake awe mtawa. Unajua watawa? Wale watu ambao wameenda kuishi bila kuoa, the Catholic priests in training, ni mtawa. Yaani mtawa inamaanisha hawezi tamani mwanamke, na hata akatamani mwanamke hawezi kubali kulala na mwanamke. Sasa huyu kijana naye ametoka kwa swimming pool haraka, maana vyumba vya kina huyu dada viko hapa na choo ziko hapa, na amekimbia. Mimi nilikuwa natengeneza chumba, amekimbia, amekuja, anamwambia msichana, please, I told you, I've been telling you this thing, this is the opportunity. When we go back to the seminary, it will be hard. Huyu msichana anamwambia, no, no, but I told you I can't do this. I took a vow. Wakabishana, ni mimi nimejifanya sisikii, naimba nyimbo zangu nikitandika kitanda, lakini nasikiliza. Baadaye nikama na huyu binti tulikuwa tumewapiga naye story, nikamuuliza, yaani marotwa ni hivi. Nasema yupo tano nani tu hatu kila hatuna ni tu hatu. Nikamwambia kwani mnaruhusu kufanya mambo haya? Akasema haturuhusiwi. Lakini sasa kuna wengine wanafanya. Ametangaza kiapo cha utawa, lakini tamaa inamzungumzia kuliko utawa. Amen. Umetangaza mimi nitaokoka, mimi nitamwishia Bwana, lakini tamaa ya mwili, uchoyo, chuki, ukabila vinakuzungumzia. I know of a bishop. Mwambie mwenzako Beroya hatuna kabila. Bwana asifiwe sana.
Kadhaa.
Ukianza kuhesabia hapa utaona makabila matano.
Lazima
Hujafika hapa. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hapa pana matatu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hapa pana matatu. Praise the Lord. Hujaanza kurudi kule chini. Pepo la ukabila limepiga Kenya. Siku utakuta tuko kanisa ambalo linajiita Beroya na Mluya anatembelea Mluya, Mgiriama anatembelea Mgiriama. Wakimaliza ibada Mkisii anasalimia Mkisii. Jueni tumebackslide.
Mm.
Ningetaka kabila singetoka Church of God. Kule kwa kuna Waluya wote. Usije ukawa hapa kwa sababu Ibrahim ni Mluya. Usije ukakaa hapa kwa sababu huyu alilelewa na Mijikenda. Anapenda ile kanisa, unajua yule pastor alilelewa na Mijikenda. Excuse me, you've missed me. Praise the Lord.
Mm.
Ni nini kina affect sacrifice yako before God? What is it that is fighting your absolute obedience to God? Paulo anasema ni nini kitanitenga na upendo wa Bwana? Ni mauti? Ni kukosekewa? Ni kuonewa? What is it? Katika Genesis 15 Ibrahimu amepeleka dhabihu mbele za Mungu. Ni nyikani, jangwa, kuna vultures pale jangwani. Biblia inasema Ibrahimu akishaweka dhabihu mbele za Bwana, he stood guard kufukuza Nashiriki Mungu na nini? God never does polygamy. He's a jealous God.
Oh yes.
He never does polygamy. He never wants to share you with anything. The day your sacrifice will be absolute before God, God will come to visit it. He is not visiting your sacrifice because yeye mwenyewe anaye kwa siri anapoangalia anaona kwamba hii dhabihu uliyomwekea mnashiriki na miungu mingine sita. You want to be lifted by God? Absolutely. Give yourself to God.
Oh yes.
Hallelujah. Biblia inasema katika Luka 2 kuanzia 22, Ana mwana wa Fanueli alidumu hekaluni usiku na mchana akimfanyia Mungu ibada na shauku. Katika Matendo ya Mitume kuanzia chapter 2 mpaka around chapter 7 tunaona Petro aliyodumu ndani ya fundisho la mitume. Uliza jirani yako, midweek umepatikana hapa? Chamani si umeenda? Wengine hata mna vyama sita, ulihudhuria vyote. Tena malipo ya kuchelewa unatoa. Lakini kanisani midweek uende, natoka Jumapili hadi Jumapili. Hebu ongea na jirani. Uliza Alhamisi ulikuja. Uliza na hizi saumu za 40 days umeshiriki. Kama bado mzee kisha atakabarikiwa. Mimi huwa naangalia, nakumbuka zile siku nikiwa kijana. Ndio nimepata mama anaishi pale Miracle Saloon Kisimani kwa mzee Okumu. Wapendwa, mimi siko Fountain of Life, lakini mshirika wao cell group yao ya Wednesday sikuwa nakosa.
Mapenzi,
Nashukuru Mungu kwani nabarikiwa pale, lakini mbona pata kitu.
mapenzi.
Bwana sana. Nashukuru Mungu, nilikuwa naenda nibarikiwe, lakini wapendwa, mimi nilikuwa nimeona kidege pale. Ukipenda mtu unampatapata. Mwambie jirani, ukipenda Mungu utampatapata.
Second day.
Hii distant courtship yako na Mungu itafanya atadonwa. Bwana sana. Nyinyi mnajua girlfriend wako ama boyfriend wako akawa mbali, eti anafanya kazi Katari na kijana yuko Kenya. Mpaka saa zingine wengine wanaambiana, halo, sasa siweke video call nione, maana angalau ahakikishe pale kwa room hakuna mwenzake. Naomba nikwambie umenoa. Siku atakuwa ameleta mwenzako hata kupigia. Atakwambia nimepangiwa kazi ya usiku. Distant love bears a lot of betrayal. That's why God brought this a perspective of Emmanuel. Ili kuwe na proper love kati yako na Mungu, lazima awe Emmanuel, awe ni Mungu pamoja na wewe every time, every day. You are given unto God. Ongea na jirani dakika mbili, muulize ulipotoka Jumapili umerudi hapa. Akikwambia no, mwambie wewe ni distant love, hautadoni. Na naomba niwaambie, because every time I passed by, sasa akapata kazi town, fungua ofisi town. Now I used to look for any reason to be around pembe ya ndoo. Hata saa zingine nabeba rafiki yangu chini, naambia tupitie huko.
Show us your ways. Show us your ways, mwalimu.
Amekaa ofisini, alikuwa mwembamba huko, hakuna mtu mwembamba duniani.
Show us your ways.
Hata kama wewe mwembamba, hongera, utanona tu, hata tuna. Ambia Chen, umenunua kamera, twende huko.
Radio Mona Lisa.
Tena tumpige kura, tumpige picha. Amekaa ofisini kwa typewriter na anatokea. Ah, vipi?
Na siku zile tulikuwa hatuitani honey wala babe. Ni Brother Ibrahim. Ukianza honey, tamaa zitapanda. Ukileta spirit ya honey, utachonga mzinga mpendwa. Bwana asifiwe. Ukileta spirit ya honey katika your relationship, utachonga mzinga, utafuga nyuki, utaonja asali. So tuliitana Brother Ibrahim, Sister Pamela. Mara huyo, Brother Ibrahim umekuja? Bwana asifiwe sana. Mbona sijana ulipitia mbia? Yaani nilikuwa napita hapa, tukaona tuje tukuone. Lakini si kwamba nilikuwa napita, nimetoka White Sands, ugonjwa wa kuona mtu huko moyoni. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, if you loved God. Mwambie mwenzako kama ungempenda Mungu, ungemzunguka zunguka vile kijana huzunguka msichana mpendaye.
Kama ungempenda. Ungemzunguka. Leo nazunguka kijana msichana mpendaye. Eh?
Wewe mwambie wiki hii fanye distance.
Unasikia?
Hata yule mama ni mtaifa yule. Yule mama ni mtaifa. Wapendwa, samahani, mimi mwanamuziki. Yule mama ni mtaifa. Lakini anasema mapenzi ya simu sitaweza. Mbona sikia kimba hivyo?
Ya wapi?
Kama
Eh?
Wimbo gani?
Wimbo gani huo?
Wimbo gani?
Ni upi?
Which song?
unataka kufanya na Mungu mapenzi ya simu?
Wimbo gani? Nyimbo.
Unajua redemption.
Mungu anataka ukae anaitwa Emanueli. Bwana sana. Hebu muulize jirani, unapendana na Mungu kwa enezi? Correspondence love, telephone love, God doesn't want it. That's why alikupenda, akutamani, akujaza Roho akae moyoni mwako.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Hallelujah. Absolute surrender. You give yourself and obey God absolutely. Bwana asifiwe sana. Ile simu yetu. Wapendwa, mimi naona muda unaenda. Hili darasa haliishi. Bwana asifiwe sana. Ama niongeze moja? Niongeze moja. Okay. Maana najua kwa mama enda nikutana. Maintain, next, maintain a lifestyle of prayer. Maintain a lifestyle of prayer. Dumisha mtindo wa maisha wa maombi. Maombi ni ziara katika bunge la mbinguni. Maombi ni ziara katika cabinet ya mbinguni. Maombi ni ziara katika State House ya mbinguni. Kuna mama mmoja, sitaki kumtaja jina maana mnamjua, najua jamii yake baadhi yenu. Kuna mama mmoja Mkikuyu aliolewa na jamaa mmoja mfanyabiashara Mduruma kwa kutoka pale Masea kwa ndani Bombolulu pale karibu na Memorial House. Huyu mama, this Duruma guy, alikuwa na pesa na akawa anafanya kazi Nairobi, so akaoa msichana mdogo wa Kikuyu, kumbe ana wake wengine watatu, so huyu akawa wanne. Akazaa naye kijana mmoja na msichana mmoja. Na huyu kijana alipokuwa mdogo hivi, huyu mama, huyu baba akafa. So wale Waduruma wakagawa mali za huyu baba kwa hawa wanawake watatu wa Kimijikenda, na ile nyumba ya Nairobi wakauza. Yule mama akaanza kuteseka. Akaja akaishi hapa Mtwapa, maisha akamshinda. Hakuwa kahaba, alijaribu biashara ya kuuza vigengo kwa wazungu ikamshinda. Akaenda Nairobi, maisha yakawa magumu. Kijana yake akaingia kwanza kusomeshwa na kanisa la Deliverance pale kwa Masinde kumoja.
Huyu mama akapitia kipindi kigumu, akarudi hapa Mombasa kwa dadake pale Mtwapa kufanya biashara ya kuuza mboga. Yule mama siku moja alisikia watu wanaenda State House, kwa wakati wa kampeni, akasikia watu wanaenda State House kumwona Moi, na yule mama akavaa vizuri na akaenda akaingia ndani yao. So watu wakimwangalia, amekodisha kataksi, amekodisha kakahaya, ameingia. Kwa hivyo wakisimamishiwa magari na anasimamishiwa na akatoka ndani amevaa vizuri. Amen. Ashukuriwe Mungu wa Wakikuyu. Wakikuyu huwa wana akili za kuona mbali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I love those guys. Wapendwa, katika kila kabila Kenya kuna hazina ya kujifundisha. Utakapotazama makabila katika macho unayotazama nayo, utapenda kila kabila, maana kila kabila lina uzuri wake. Wengi wenu mnaangalianga tu udhaifu wa kabila fulani, angalia na uzuri wake. Ni nani mnyenyekevu Kenya kama Mijikenda? Anakuuzia shamba unamtukana, alafu anasema kabila kabila watu ndio kuingia bwana huko. The only person ambaye angeishi na Mwarabu kwa unyenyekevu wake Mijikenda ni nani? So huyu mama akaingia pale, walipomaliza kuongea akafanya bidii, akaenda akamsalimia Moi na akamwambia Moi, "I am a troubled woman," na akaanza kulia. Na Moi akahurumia yule mama mpaka akamwambia, "Mlete ofisini kwangu." Yule mama akalia, akamweleza Moi na akamwambia, "Nipe tu shilingi nusu milioni nianze biashara." Ame access State House.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana. Prayer gives you accessibility to the throne room of God.
Oh yes. Amen.
When you access the king, you can access the treasures of the king. Yule mama huwa anasema, acha nimalizie na nyinyi wengine.
Oh yes.
Yule mama huwa anasema Moi alifungua drawer na akatoa ndani rundo la pesa na akaweka ndani ya bahasha. Kumbe kule kuna brown envelope. Ni kweli ipo, haikuhesabiwa. Alishika rundo na akamwambia mama, kwenda saidia mtoto yako. And the life ya huyu mama ikabadilika, akaanza kuimport pears na apples kutoka South Africa na Egypt. Na saa hii yule mama yuko na shamba Canada. Huyu kijana yake na mkewe na huyu binti yake saa hii wana manage biashara yule mama Canada. Huyu ndugu alikuwa akatuhubiria hapa in the initial years of this church. Bwana asifiwe sana. She accessed the State House and met the king. Praise the Lord. Prayer is a trip to the throne room of God, and it gives you accessibility to the blessings that are supposed to be yours. You will never access your prophetic blessings if you're not entering a prayer room. Uliza jirani, wiki hii umefunga siku ngapi? Kama hajafunga mtukane kwa niaba yangu, mwambie wewe ni mjinga. Hallelujah! Unajua kuna watu wengine ni wajinga tu. Kuna mama yuko pale kwetu, nyumba imemwangukia, watoto wamefukuzwa shuleni, mambo ni magumu. Sub-chief amekuja akamwambia, mumeo ni chef Mombasa, nataka niandike barua kwa bosi wake awe anakatwa mshahara, ukiletewa. Mama akaanza kulia, wanataka kukata mume wangu pesa, sasa itakuwaje? Lakini ninakusaidia mama. Wapendwa wengine mko hivi, unalialia shida na tukitangaza maombi huji. Kwa sababu nasema vitu hivi. Hebu nisaidie kuongea na jirani yako, muulize jirani angalau siku mbili za Farisayo, umefunga? Maombi ni ziara ya kwenda katika ikulu ya Mungu, ni ziara ya kuingia katika kasri ya mfalme, ni ziara ya kwenda kuonyeshwa hazina zako na mfalme. Kila unachotii.
Nachotii ndicho unachoabudu. So when you fail to obey God, you've reduced yourself before Him. Praise the Lord. Hallelujah. Having a lifestyle of prayer. Having a lifestyle of prayer. Tokeni wapendwa, muombe. Acheni kujifanya mna shughuli, mtakufa mtaziacha hizo shughuli. Yoeli anasema mlilieni Mungu. Bwana na bibi harusi watoke chumba cha ndani wamtafute Bwana. Kuhani asimame madhabahuni amlilie Bwana. Lakini hata sasa sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu kwa kufunga na kuomba na kuomboleza. Ni nani ajuaye kama nitawabariki? A lifestyle of prayer will make him, will earn him exaltation. Naomba tusimame kwa nyimbo yetu.